Wanasema dunia na ulimwengu. Inakuanga dunia na ulimwengu ama inakuanga ni walimwengu na dunia?
Walimwengu na dunia, dunia na walimwengu.
Dunia na ulimwengu.
Ama walimwengu na dunia.
Ama walimwengu na ama ulimwengu wa
Na dunia ya ulimwengu, walimwengu na dunia.
we, hiyo ulisikia wapi?
Hapa Kenya tu. Si kama ilitokea.
Unajua mchungaji, ni kama wewe hukusikia, huku unasikia hizi hadithi za kitambo za huku waipikiwa hadithi na shosho kukaa.
Unajua unaweza ishi maisha ingine, si maisha ya utumwa, lakini maisha ambayo ina mipaka mingi sana.
Unaweza ishi maisha yenye si ya utumwa lakini iko na mipaka.
Yeah.
Hapo unaweza kuwa unamaanisha nini ukisema hivi?
Yani it is, Waswahili wazungu wanasema freedom is not free. Freedom is not free. So kuwa huru sio huru.
Yaani ile kupikiwa hadithi at least kuna mtu huwa anasema
Au changamani na watu wengi ambao wanakupea hizo hadithi. Unatoka kwa huyu inajulikana unaenda kwa fulani, na wale watu
Kwa hivyo wewe unamaanisha hujai pikiwa hadithi, hujai sikia hadithi yote ati ya Abunuwasi na sasa ama ni kwa shule umeisikia ama ni wapi?
hadithi nimesikia ndio hadithi ambazo nimesikia mingi sana, lakini pia hazikuwa zile yani ambazo zinachangamua sana ama
Sasa kama ya kuchangamua ulitaka upate gani ya kuchangamua? Unajua wakati mtu anasema haujafafanua hili jambo vizuri, inamaanisha yeye anaweza fafanua vizuri.
Vizuri.
Kwa mfano ulikuwa unataka kama hiyo hadithi ilikuwa anakuambia ati alikuwa anafuata fisi ilikuwa inafuata pole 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 pole, naye hakuwa anajua vitu kama hizo.
Yeah. Kabisa. Sasa kama hizo sasa nilikuwa nasimuliwa na marafiki wale wa wenye wamenizidi umri kidogo, lakini katika jamii kama kwa babu ama kwa nyanya haingekuwa rahisi, kwa sababu wakati huo kuna masharti ilikuwa inaendelea.
Aha. Aha.
Yaani huwezi enda kuongelesha babu. Ukipata nafasi ya kuongelesha babu ni saa yenye labda ni jioni anataka kwenda kulala.
Anataka kwenda kulala.
So utamuongelesha nini ingine? Hakuna. Hapo kwingine hakuna.
Hakuna.
So kama ni swali lenye utauliza ni swali kuhusu shule, kama utaenda ama uendi.
Ndipo tuanze mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunafahamiana tuna mchungaji hapo na ameweza kueleza yale ambayo umesikia. Mchungaji, tufanyie tu ombi.
Asante Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo ambayo umetuandalia, ni siku njema. Nashukuru kwa ajili ya Dr. LJ Media, nashukuru kwa ajili ya maandalizi ya siku ya leo. Nashukuru hata kwa ajili ya mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia sasa hivi na hata wale ambao watakuwa wanatufuatilia kwa majira mengine. Baba, tunaomba ya kwamba maneno ambayo tunaenda kuzungumza mahali hapa katika studio hii yakaende kuwa baraka katika maisha ya mtu, yalete baraka, yalete wokovu na yabadilishe maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza, Bwana tangulia mbele, tupe usemi, tupe sauti, tupe kibali. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Vizuri sana, hiyo imekuwa tu vizuri. Unajua huwa tunaambiwa kwa kila jambo ni vizuri kumtanguliza Mungu.
Tangulisha Mungu kabisa kabisa, na tupoteze
Unajua tunaweza anza tu hadithi za Abunuwasi hapa, ukute umesahau Mungu na hiwezi kuwa ni vizuri, utakuwa unapoteza.
kabisa.
Labda ni mara yako ya kwanza tu, wanasema kama ni mara yako ya kwanza umeweza kutupata katika mtandao tu, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi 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 zaidi, kwa sababu watumishi wa Mungu wanaendelea kujitokeza tu hapo na kuhakikisha ya kwamba labda maswali ambayo huwa mnafikisha mahala hapa yanashughulikiwa na mengine mengi sana, mengine mengi sana ambayo watumishi wa Mungu huwa wanawaletea, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba huwa mnabarikiwa, kwa sababu kulingana na maoni ambayo watazamaji wanasema, mchungaji, inaonekana wanaweza kubarikiwa kwa sababu wengi wanasema ndiko ndani.
Yes. Asante.
Mtoto wa Lumuchere pale anasema ako ndani. Kuna wengi wengi wengi, siwezi nikatacha wote, lakini wengi nasema tu ni asante kwa kuendelea kuchukua muda wako kutufuatilia tu, na utakuwa unabarikiwa tu na inakuwa ni vizuri.
Asante kabisa kabisa.
Mchungaji, labda kama uko na salamu nisikatise salamu. Kama una salamu mchungaji, nataka tu nikuwe ninakuletea shairi kwa watazamaji. Kama uko na salamu mchungaji.
Asante. Nataka nishukuru Mungu kwanza kwako mtazamaji ambaye unanifuatilia kwa sasa hivi. Huyu ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Nashukuru Mungu kwa maandalizi yote na hata kwa mipango yote ambayo imekuwa ikiendelea. Asante. Salamu zangu kwanza kwako Bwana Director.
Ni vizuri sana.
Asante kutupokea na kuturuhusu tufanye kazi ya Mungu katika hii studio.
Vizuri sana.
Nashukuru Mungu na naomba kwamba Mungu atapanua maono haya.
Ni vizuri.
Salamu zingine ni kutoka kwa marafiki zetu na pia washirika wetu pale kanisani. Kuna wale walisema ya kwamba pastor, tungependa kufika pale studio hata sisi tuojiwe. Kuna watu hawajaamini kweli kabisa mchungaji wetu ana watu. Kwa hivyo ninaona ni jambo la kusisimua sana ya kwamba kuna mtu anatamani. Nataka nifikishe salamu zenu na pia nanyi mpokee salamu zangu kutoka hapa studio. Mungu awabariki na watende mema pamoja na mke wangu Madam Lilian.
Vizuri sana.
Mungu tu akubariki sana, wewe ni mtu wa maana katika maisha yangu. Zaidi ya yote marafiki zangu, Brother Dennis Njoro na wale wengine wote ambao sijaweza kutaja, Masi wakiwa ndani, naomba Mungu azidi kuwabariki.
Hiyo ni vizuri tu sana.
Asante.
Mchungaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba kama mtazamaji tu anataka kupata, umeweza kupeana nambari yako ya simu ama hiyo utapeana baadaye?
Kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na mimi moja kwa moja, nambari ya simu ni 0714830245. Na kwa wale ambao wangependa kututembelea kanisani, yule ambaye hatoki mjini Eldoret, ako nje ya Eldoret, kama unatoka Kitale, unatoka Bungoma, unatoka Siaya, unatoka maeneo yote ile, ukifika mji wa Eldoret tafuta magari ambayo yanaelekea mtaa wa Huruma. Fika pale, uliza mtu yoyote wa bodaboda, mwambie nataka kuenda mahali panaitwa Sungura. Utapata pale kanisa la Everlasting Christian Church, na hapo ndio utanipata na tutasaidiana kwa ushauri na hata kwa maombi.
Mchungaji atakuwa anapatana tu na mtazamaji ambaye atakuwa anafika katika kanisa mahala pale, na itakuwa tu ni vizuri sana. Labda mchungaji, tutakuwa tunaanza tu kama uko na jambo lolote mchungaji la kwanza nalo, ama tuanze na maswali moja kwa moja?
Wacha tuanze na maswali ili tutakapokuwa tunamalizia.
Oh, ni vizuri sana. Mchungaji, uliza mchungaji, kuna mama ambaye aliweka mtoto wake ndani ya maji baada ya kujifungua na akamjengea mashua ndogo. Huyu mama alikusudia nini? Kama msichana wa mfalme hangekuwa, angefanya nini?
Yes.
Swali hilo sijui kama limeeleweka mchungaji.
Aha. Okay, nashukuru kwa ajili ya hilo swali. Asante sana, nimelipata kabisa.
Limeeleweka mchungaji ama bado umelipata vizuri?
Mtazamaji aliuliza ya kwamba huyu mama alichukua mtoto wake akamweka pale kwenye maji baada ya kumtengenezea ile kale kikapu, na lengo lake lilikuwa nini? Ilikuwa alikusudia kuua ama namna gani? Na kama huyu msichana wa mfalme hangepatikana ingekuwaje?
Ingekuwaje? Labda mchungaji tu kwa kutueleza hiyo pengine ni hadithi ama ni nini, na ilikuwa kuwaje ndipo ikafika wakati kama huo, ama kisa kama hiki wakati kinatokea nini labda ilikuwa imetendeka?
Kwa sababu ya hili swali na ule ujumbe ambao niko nao siku ya leo, nataka tuweke kichwa cha ujumbe wa leo ya kwamba Mungu atahifadhi kizazi chake. Mungu atahifadhi, yani atajizalishia. Kuna kitu ambayo atajibakishia ili kianzishe tena kizazi, iwe ni katika uongozi, iwe ni katika jamii, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika huduma, iwe ni katika Dr. LJ Media. Kuna watu ambao Mungu anawahifadhi kwa ajili ya kuendeleza kizazi ama kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. So ujumbe ambao ulikuwa nimebeba siku ya leo unaandamana pamoja na swali hili.
Vizuri sana.
Na mtazamaji ameuliza hili swali na nikaangalia, hii ndio habari ambayo ilikuweko. Tunapoangalia katika maandiko Kutoka kitabu cha pili katika Biblia, ni Kutoka mlango wa pili. Nataka nisome mstari kadhaa ili niweze kujibu lile swali vizuri.
Maandiko yanasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vichakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kichakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Mtazamaji, maandiko yamesema wazi, huyu mama alilea mtoto kwa muda wa miezi 3, ikawa hawezi tena. Hawezi tena. Inaweza kuwa ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu, sio jambo la kawaida. Lakini tunapoangalia katika huo mlango wa kwanza katika Kutoka, maandiko yanasema ya kwamba Farao alipokuwa katika uongozi wake na katika utawala wake, aliamurisha watoto wauawe wa Waibrania wa kiume wote watakaozaliwa waweze kuuawa. Kwa hivyo ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwa mfalme ama kwa rais wa enzi hizo katika Misri. Na hapa Mungu naye ana mpango wa kuokoa Israeli kutoka Misri. Kwa hivyo hakuna namna ya vile watoto wa kiume wa Kiebrania wangeweza kuishi ama kuepuka sheria ama masharti aliyokuwa ameweka mfalme au rais Farao wa siku hizo. Kwa hivyo ikawa ni lazima Mungu afanye jambo. Haikuwa tu kawaida. Tuwezi chukua mtoto tumtie katika kile kisafina tumweke sasa hivi kando ya mto Victoria. Haiwezekani. Tuwezi chukua watoto wetu leo tuwaweke kama ni pale River Nile na katika hizi vyombo visafina ati tunataka tuone kile Mungu anafanya. Lakini wakati ule ilikuwa ni makusudio ya Mungu. Katika lugha ya Kimombo tunasema it was divinely planned. Ilikuwa imepangwa na Mungu. Na lengo la Mungu hapa ilikuwa ni kwamba kupitia huyu ambaye ataokotwa, Israeli ataokolewa kutoka Misri. Kwa hivyo swali lilikuwa ni kwamba je, huyu mama alikusudia kuua au ilikuwaje? Na kama binti ama msichana wa mfalme hangetokea ingekuwaje? Haya ndiyo maswali ambayo yanasumbua Wakristo leo, ya kwamba sasa nikiokoka itakuwaje basi? Baada ya kuokoka itakuwaje? Ama nikishaitwa muokovu itakuwaje? Ama hapa penye nimejipata nikijiita nimeokoka itakuwaje?
Unajua mchungaji, ukiangalia kama kwa sababu ikiwa ni mfalme alikuwa ametoa amri ya kwamba watoto kama hao wauawe, naye mama yake anaweka pale mtoto anaenda kuchukuliwa na anaenda kwa nyumba ya huyu mfalme ambaye ametoa amri ya watoto wauawe.
Amri. Yes. Hii haikupangwa na mwanadamu. Ndio maana tunasema wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa milele.
Unasema hii ni mpango ya Mungu.
Hii ni mipango ya Mungu. Tazama hapa, huyu ni rais ametoa amri mtoto wa kiume katika Waibrania asiishi.
Alafu tena mtoto anaelekea huko.
Alafu binti yake ambaye sasa ni wake hawezi kumuua, anaenda kuoga. Swali lingekuwa ni kwani kwa rais ama kwa mfalme wakati huo hakukuwa na sehemu rasmi ambayo imetengwa familia yake waweze kuogea?
Kwanza kwa pindi.
Lakini inasemekana alienda mtoni kuoga.
Kuoka.
Tukiangalia katika asilia ya mwili, tunalinganisha enzi ya sasa ya uongozi na enzi ile. Huwezi na hauna ruhusa na hakuna vile utaweza hata kutoka na maji nje ya lango la rais uingishe ndani pasipo idhini. Na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutoka nje ya lango la jumba la rais isipokuwa kwa sheria. Kwa hivyo Mungu akiwa anakusudia kusudia kuokoa Israeli, ikampita Farao. Amezaa binti na hawezi kumwambia usiende mtoni kuoga. Si ni mambo ya ajabu?
Maajabu sana.
Ana mtoto ambaye yeye mwenyewe hawezi kumpa sheria ya kumwambia usitoke nje. Kwa hivyo kusudi la huyu mama lilikuwa ni kwamba nimeshindwa kulea, na kile kimenipelekea kushindwa kulea ni sheria ya mfalme. Wapendwa, sheria ya nchi haitakusaidia. Sheria ya wokovu usipoitunza haiwezi kukusaidia, itakuadhiri. Tunaona sheria ya mfalme ilisababisha huyu mama, ajapokuwa alikuwa amejifungua mtoto na miezi 3, alishindwa. So kuna watu ambao wameokoka na wameshindwa kutunza sheria ya nini? Ya wokovu. Kuna watu ambao wameokoka na sheria ya wokovu imewashinda. Ni kwa sababu waliambiwa ukiokoka lazima uishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni nini? Uvae nguo nyeupe kila siku zote, labda uweke msalaba, au kila wakati, kila saa 7 lazima uende msikiti ama lazima uende pale kwa dini. Yani amepewa sheria chungu nzima zimemlemea. Na hili ndilo jambo ambalo linasumbua mwanadamu leo. Na hapa ndipo wachungaji tunastahili kufunguka macho. Kwa maana unapoambia mshirika pale kanisani, hapa kwetu ni lazima uvae nguo nyekundu kila siku, atatoa wapi pesa za kununua nguo nyekundu? Na hapa ndiyo tunapata dini za uongo zikianza. Kwa maana mtu anaona nikiambia watu wafunge mikufu kwenye mikono yao watafunga, na nikiwaambia mimi ndio ninapeana peke yake, Mungu ameniambia hii mkufu mimi nikikufungia utapata bahati nzuri siku zote. Mtu ataamua kutoa pesa zake anunue mkufu ili aepuke ile sheria, ili aitunze ile sheria. Na huyu mama, sheria ilikuwa inasema pasiwe na mtoto wa Kiebrania wa kiume ambaye anaishi. Na yeye akajua. Kwanza tunaambiwa ni wa nyumba ya Lawi. Lawi inamaanisha nyumba ya ukuhani. Sasa hapa ni nyumba ya ukuhani inapigana na ukuhani. Ukuhani unapigana na ukuhani, ama mfalme anapigana na mfalme. Kwa sababu huyu alikuwa ni kuhani, mfalme wa ufalme wa giza. Na hapa huyu ni nyumba ya ukuhani inazalisha ukuhani wa kuokoa. Kwa hivyo swali linapotokea kwamba je, alikusudia kuua? Ni la. Jibu ni la. Hakukusudia kuua. Alikusudia kuona mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke, kwa sababu ni nyumba ya Lawi. Nyumba ya Lawi ikimaanisha ama ikisimamia nyumba ya kuhani. Na ikiwa na maana kuhani, kuhani hawezi toa ushauri ama neno ambalo Mungu hajakusudia. Kwa hivyo tunapoangalia hili swali tutaona ya kwamba Mungu hakusababisha tu ikuwe ni kawaida. Kwa macho ya mwanadamu wa kawaida ama mwanadamu asimjua Mungu aliona kuwa ni kawaida, lakini kwa macho ya mteule mtakatifu wa Mungu anaona kusudi la Mungu hapa. Farao amesema wauawe, Mungu anasema wataishi.
Na tunapata ya kwamba Farao wakati anaamrisha wauawe, ndio watu wake nao Mungu anaanza kuwapangia vile atawaangamiza. Tuangalie katika mstari, katika Mwanzo, katika Kutoka mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza Kutoka. Maandiko yanasema katika mstari wa 18, basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza. Acha niangalie hapo. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Sasa tunaona Farao ametoa amri. Yaani ukiangalia kutoka juu, kutoka mstari wa 15, utaona mfalme anasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mzalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. So hebu tuangalie, wameambiwa na wameamriwa watoto wa kiume wakizaliwa wawaue kabla wajaona siku. Na huku nao wanasema sisi tunaabudu Mungu, tunamhofu Mungu, hatutafanya nini? Hatutamuua mtoto wa kiume wala wa kike, wanawaacha hai. Alafu pale mbele mfalme wakati anataka kujua ni kwa nini, wanamwambia ni kwa sababu wanawake wa Kiebrania wana nguvu, hawa ni hodari, kabla tuwafikie wameshajifungua na wameficha watoto wao. Mfalme akakosa namna ya vile ataendelea kuwa na ushawishi kwa watu wake. Kwa lugha nzuri nasema wakunga. Kwa hivyo ikawa ni vigumu vile atasema mniletee nichinje. Kumbuka yeye ni mfalme, ana uwezo na mamlaka ya kusema kila mtoto wa kiume atakayezaliwa katika kila nyumba mniletee ili nifanye nini? Nichinje. Lakini sasa akashindwa. Na wakati alishindwa akaona njia rahisi, kwa sababu mtoni wataliwa na mamba, wataliwa na chatu, wataliwa, yani wataangamia. Nataka nitoe mfano wa maji. Mfano wa maji, kuna wale wanaamini ya kwamba maji ni neno, na kuna wale wanaamini ya kwamba maji ni Roho Mtakatifu. Lakini nataka nitumie mfano wa neno, kwa maana ni neno tukiwa tumekaa ndani linatuokoa. Neno tukiwa tumezama ndani, tujapoonekana wadhaifu, linatutia nguvu. Kwa hivyo Farao wakati aliamurisha watakapozaliwa watoto wa kiume sasa, badala ya kuuawa watupwe mtoni, alikuwa anajua watauawa, wataangamizwa kule mtoni. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba wakiwa hapa mtoni, kwa neema yake watahifadhika. Sasa angalia, mtoto wa kwanza kupatikana si mwingine bali ni Musa. Je, hakukuwa na wanawake wengine pale? Kulikuwako. Je, hakukuwa na watoto wanazaliwa wakati huo? Kulikuwako. Lakini tunapata ya kwamba taarifa ya kwamba huyu mama mmoja akaona Siwezi kuendelea kumficha mtoto wangu, ni heri nimweke, nimtengenezee kisafina, nimweke pale mtoni, vile mfalme alifanya nini? Alivyosema. Alisema atupwe mtoni, lakini mama hakutupa mtoto wake mtoni. Alitengeneza kisafina, akamtengenezea vizuri, akapaka lami na sifa, na akaweka ndani mtoto wake, na akaweka pale kando ya mto. Huenda hatujui alijua hapa ndio binti Farao anakuja kuoga, hatujui. Hiyo ndio mipango ya Mungu. Kwa hivyo asingelitokea binti Farao, jibu ni kwamba huyo mtoto hangekufa, kwa sababu ilikuwa makusudi ya Mungu, lazima katika nyumba ya Lawi kutatokea mtu atakayeokoa kizazi. So tunapoangalia, wacha tusiangalie kama hadithi za kina Abunuwasi, maana hili ni neno, tuiangalie katika asilimia 100% ya kusudi la Mungu. Ni kwamba Mungu alikusudia kuokoa kizazi kupitia nyumba ya Lawi. Na ndiposa leo hii tunapata ya kwamba katika nyumba ya Daudi kunatokea mtu ambaye anatokea ndani kwa jina la Yesu. Ndiposa unaona katika nyumba ya Daudi kuna mtoto anaitwa Yosefu. Yosefu amepatikana amezaa nani? Yesu. Yesu ambaye leo hii wengi bado hatujaelewa kweli ilifanyika au haikufanyika. Lakini ukweli na utaratibu ulioko ni kwamba ni katika nyumba ya ukuhani ndipo patatokea Mwokozi. Kwa hivyo tukitaka kujua kile kingetokea, wacha tuone binti Farao alikuwa ni nani. Ilikuwa ni ukuhani ambao Mungu alikuwa amekusudia kuangamiza. Ulikuwa ni ufalme ambao Mungu alikuwa amekusudia kuufikisha mwisho. Kwa sababu gani? Ulikuwa umejaa machukizo kwa nyumba ya Israeli na Mungu hangeruhusu. So binti Farao ilikuwa ni sharti angeenda pale mtoni na angeenda kuoga. So hata kama hangekuwa Musa, lazima kuna mtoto ambaye angepatikana kupitia nyumba ya Lawi. Mpendwa, Mungu hawezi kusahau kizazi chake. Lazima atahifadhi kizazi chake.
Kwa hivyo mchungaji unasema kwa mtazamaji ambaye alikuwa anauliza tu kama huyu mama alikuwa na kusudi la kuua mtoto wake, haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio mipango ya Mungu. Ndiposa utapata ya kwamba mtu anakuwa na pesa kwenye mfuko na zinapotea, alafu mwingine anaziokota, na ule mwenye anaziokota labda ile tatizo alikuwa nalo ni kubwa hata kuliko lenye alikuwa nalo. Lakini tungeenda tumwambie huyu, kwa sababu tatizo lako ni kidogo, tumsaidie huyu mwenye ako na tatizo kubwa.
Amsaidie huyu.
Ule wa tatizo ndogo angesema kila mtu na shida yake.
Angekubali.
Lakini hapa kusudi la Mungu ni kwamba hata Farao anahitaji Mungu, lakini kwa sababu haelewi ni kwa namna gani atakutana na Mungu, inabidi Mungu atumie Musa aweze kumuhifadhi katika nyumba yake. Yeye ndiye ameamurisha mtoto wa Ibrania yeyote wa kiume atupwe mtoni. Kwani kwa Farao siku hizo kulikuwa na mto kwa nyumba yake? Hakukuwa na mto. Basi
Vizuri sana.
kabisa.
Mchungaji anapoendelea tu kutuletea neno, umeweza kusikia tu mpenzi mtazamaji ambayo umekuwa tu na swali hilo, na kwa niaba ya wengine ambao labda wameweza kusikia na walikuwa na swali kama hilo, wameweza kupokea tu jibu. Naona tu mwingine anasema labda mkianza kusema jina, huwa nasema kama kawaida tu, kuna mtu ambaye anijui kweli, mwana wa Enoch. Niko na matumaini tu ya kwamba mnanijua tu wengi sana sana, ndio huwa sishughuliki sana kusema maneno ya jina. Wanafurahia tu watumishi wa Mungu wanaposema majina zao na kusema nambari yao ya simu kwa manufaa tu ya uweze kufaitika, uweze kusaidiwa nao, na inakuwa ni vizuri sana. Unajua tunataka watu waweze kusaidiwa, sio tu ati Mwana Enoch hajasema jina, hiyo isikusumbue sana. Mchungaji, labda tu kwa ajili ya wakati mchungaji atakuwa anaendeleza na kimaliza atakuwa anatufanyia ombi, itakuwa tu ni vizuri.
Asante. Mtazamaji, nataka nisungumuze na wewe kwa dakika hizi chache.
Na labda mchungaji, ukiendelea tu kidogo, unajiuliza naweza wapata namna gani? Kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel, nimekuwa nikisema nikisisitiza, hata ukieleza mwenzako. Ukienda tu kwa YouTube unaandika jina Dr. LJ Media. Dr. LJ unaandika tu vile jina liko kwa screen, ukiona tu kwa kompyuta pale, unaona kwa simu yako jina linapita pale. Jina vile limeandikwa tu hivi, limeandikwa Dr. LJ Media. Wewe pia andika tu hivyo vile imeandikwa. Kuna wengine huwa wanaandika DR na wanakosa kutupata na inakuwa ni vibaya sana. Andika tu vile inapita kwa screen, unaona ikipita hivyo, ndivyo inafaa uandike na una subscribe. Nimesema subscribe, pia kumbuka ku like na kuandika maoni yako, unapata namna gani kipindi, ukiwa wapi. Nafurahia tu wakati watu wanasema nikiwa Nairobi nawapata vizuri, nikiwa Mombasa, ni uko wapi unatupata, ukiwa wapi, ukiwa ng'ambo, ukiwa India, wote mnaosema mnatupata, tunasema tu Mungu aendelee kuwabariki na kuwachalia mema mema zaidi. Mchungaji anaendelea tu na inakuwa ni vizuri. Mchungaji, endelea.
Asante. Kwa hivyo jioni ya leo nataka nisungumuze nawe mtazamaji ambaye unashangaa, nilibaki bila msaidizi, nilibaki bila msaada. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kamwe kukusahau. Atakukumbuka na atakuokoa. Mungu atakuokoa, haijalishi umepita miaka mingapi, haijalishi hali ambayo unapitia ndani. Nataka nisungumuze na wewe ambaye sasa uko pale kwenye kisafina, umetupwa pale mtoni, kuna watu wamekudisert, watu wamekuacha, ni kana kwamba hauna mtu wa kukusaidia. Niko hapa nikwambia kwamba wale waliokudharau, wale ambao wamesema hautaenda mbali, Bwana atasababisha hao ndio ukae mikononi mwao hadi ukuwe mtu. Musa akiwa mtoto haikujulikana kama ana madhara yoyote kwa Misri. Hakujulikana kama kweli kabisa anaweza tumika kivyovyote na Mungu aweze kuokoa Israeli. Hata wakati angali mtoto mdogo, ni kana kwamba alikuwa ni mjukuu wa Farao, kwa sababu alikuwa ni binti yake amempata na anasema nitampa jina Musa. Nataka nikupe mfano huu kabla sijahubiri na utafakari kuhusu mfano. Mtu mmoja alipatana na mtoto wa nyoka ndogo kabisa, kiasi cha kama futi 1.5. Akachukua akaenda naye nyumbani. Akasema nitamfuka huyu, nitakuwa nikipeleka siku ya maonyesho kule kwenye kiwanja cha maonyesho, nitakuwa nalipwa. Alipoendelea kukua huyu nyoka na kukomaa, marafiki zake wakamwambia, huyu nyoka ambaye unamfuka siku moja atakugeuka, atakumalisha wewe au atamaliza jamii yako. Jamaa akasema, mimi vile nilimuokota na nimemtunza, nimemlea, ninamjua. Watu wakamwambia hii ni chatu. Yeye akasema, nyinyi mnaona chatu, mimi naona nini? Rafiki. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, huyu nyoka akakuwa amekuwa mkubwa sana. Sasa hawezi kaa mahali pamoja. Mwenye kumvuka akasahau kumpelekea chakula. Nyoka alipohisi njaa akachoka kungoja, akaenda akapata ng'ombe wa huyu mzee mmoja akamkula. Majirani wakaona hatuwezi rudi kuambia huyu mzee kwamba hii nyoka imekula ng'ombe. Kile kitu tutafanya, wacha tuue kwanza nyoka, akikuja tutamwambia. Wapendwa, Laiti Farao angejua Musa ndiye atakuja kumtoa kwa ufalme, angemmaliza mapema. Kuna vitu ambavyo tunapitia ndani, vingine tunavihifadhi, tumevishikilia sana, na kumbe hivi ndio vinataka kutumaliza. Nataka nisungumuze na wewe jioni ya leo, mtazamaji ambaye unanitazama. Sijui ni nini unashikilia, sijui ni nini umekatalia. Hiyo hasira ambayo umeshikilia waachilia. Hiyo kiburi umeshikilia waachilia, wachana nayo. Maringo umeshikilia haina mahali itakupeleka. Majivuno umeshikilia haina mahali itakupeleka, mwisho wake itakumaliza. Nataka tuangalie katika huo mlango wa 3. Nina maneno kadhaa ambayo nitazungumza na wewe na kisha Bwana atakuwa anatubariki. Katika Kutoka mlango wa 3, Biblia inasema ya kwamba basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Mtazamaji, maandiko yanasema Musa alipokuwa katika kugeuka, Bwana akamwambia, vua viatu vyako, maana nchi hiyo ambayo umeikanyaga ni takatifu. Mungu akamwambia jambo la kwanza ambalo linanitia moyo katika mstari wa 7, ya kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mtazamaji, sijui ni nini Mungu ameona unachokipitia ambacho kinamchukiza. Sijui ni hali gani ambayo unapitia na ni ya kuchukiza, Mungu ameiona. Sijui ni mateso ya aina gani ambayo yamekukumba na Mungu ameyaona. Sijui ni kilio cha namna gani unakilia na Mungu amekiona. Anasema nimesikia. Sijui nini hiyo Mungu anasikia kutoka katika moyo wako. Sijui nini hiyo Mungu anasikia kutoka katika hiyo ndoa yako. Sijui ni nini hiyo Mungu anasikia kutoka katika fikra zako. Mpendwa, Mungu ameona na amesikia na anajua hakika unateseka. Huo muda umekaa katika ile hali ambayo umekaa ndani, Mungu ameona, Mungu amesikia na Mungu anajua. Mpendwa, usikate tamaa. Hapo penye umefika, kuna hali ambayo unapitia watu hawaoni, lakini yule aliyekuumba anaiona. Kuna mazingira ulio ndani watu hawajui kama unapitia magumu, lakini yule wa mbinguni aliyekuita, aliyekuumba amesikia. Kuna vile unavyoteseka na kuna watu ambao hawaoni kweli unateseka, lakini kuna yule ambaye anajua Ya kwamba unateseka na ameshuka kuokoe. Huyu ni Mungu pekee wa Israeli, Mungu aliyetumia Musa ambaye alikuwa amefanya maajabu kule Misri na akaweza kuokoa Israeli. Mungu anataka kutumie. Usiangalie shida, usiangalie makosa yako mpendwa, mahali umefika, usiangalie makosa yako, usiangalie nyuma, usiangalie kile umekuwa ukitenda. Angalia yule Mungu ambaye ana uwezo wa kuokoa. Huu ni wakati wako, ujiachilie kwa Mungu, umwambie Bwana, hapa nimefika, nahitaji tu msaada wako. Huenda umekuwa ukitenda mambo na unaona kweli haya mambo huenda ndiyo sababu ya mimi kuteseka. Nataka nikuambie mpendwa, Mungu aliyaona yote. Israeli wakiwa Misri, Mungu aliona mateso waliokuwa wanapitia. Wanapitishwa kazi ngumu, wanafanyishwa kazi ya sulubu, wanapigwa micheledi. Mungu alikuwa anaona mateso hayo, Mungu alikuwa anasikia kilio chao, na Mungu alikuwa anajua wanateseka. Na wakati ulifika na Mungu akaamua kuwaokoa. Natangaza kuanzia sasa, Mungu amekusudia kukuokoa. Wakati umefika wa Mungu kukuokoa wewe. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, wakati ni sasa. Mungu ameshuka akutetee, Mungu ameshuka akupiganie hiyo mazingira ulio ndani. Wakati wa Bwana umefika na amekusudia kuokoe. Maandiko yamesema katika mstari wa 8, nimeshuka ili niwaokoe Israeli walioko katika nchi ya Misri. Mpendwa, sijui uko kwa Misri aina gani. Huenda ninazungumzia tu Misri ingine na wewe uko kwa Misri ambayo hata hakuna mtu anaelewa. Nataka nikwambie, Mungu amesikia, Mungu ameyaona, na Mungu anajua ya kwamba unateseka, na ameshuka kwa wakati huu ili akaweze kukuokoa. Usikate tamaa. Wewe ambaye ulikuwa unataka kujinyonga, wewe ambaye ulikuwa unataka kusema sasa hii ndoa nimeamua kuiwacha, wewe ambaye ulikuwa unasema sasa huyu mume sitaki, sina haja na yeye, wewe ambaye ulikuwa unasema huyu mke sasa sina haja na yeye, wewe ambaye ulikuwa unasema sasa hao watoto mimi sina haja nao, wewe ambaye ulikuwa unasema sasa hii kazi sina haja nayo, wewe ambaye ulikuwa unasema sasa hii hali ambayo ninapitia sina haja nayo. Mpendwa, usikate tamaa. Bwana ameshuka akuokoe, na hata kuokoa mara moja tu, atakuokoa na akuokoe kabisa. Hautaokolewa leo na akuache kesho, atakuokoa, maana yeye ni jana, leo na hata milele, na amekusudia kukuokoa. Haijalishi hali unayopitia, amekusudia kukuokoa na hata kuacha. Amini hapo ulipo mpendwa, tunapoenda kuomba na wewe, hali ambayo unapitia isikukatishe tamaa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, namleta mtazamaji wangu mikononi mwako, hali hii ambayo anapitia Baba, nina uhakika kwamba wewe umeijua, wewe umeisikia na unaona na unajua ya kwamba hakika anateseka. Baba, ninakuomba mchana wa leo Bwana ukamuokoe katika jina la Yesu. Okoa huyu ndugu, okoa huyu dada katika hii hali, katika hii mazingira, katika hiyo maisha anayoishi. Baba, tuma msaada katika jina la Yesu. Tuma msaada kwa ajili ya huyu mama ukaweze kumuokoa. Tuma msaada kwa ajili ya huyu mzee Baba ukaweze kumuokoa. Tuma kwa ajili ya huyu kijana, na Baba atakapookolewa hakika atakushukuru na sifa na utukufu zitakurudia. Naomba yule ambaye Bwana amekata tumaini, yule ambaye amerudi nyuma, yule ambaye amesongwa na mawazo, anasema sijui nifanye nini, Baba ukamuokoe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujaokoka, hujampokea Bwana Yesu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, futa majina yangu katika kitabu cha mauti na hukumu, yaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa mimi nimefanyika kiumbe kipya kwa jina la Yesu, nimeokoka na kuamini. Amen. Na kuongoza dakika hii Baba, kwa jina la Yesu, yule ambaye anakupokea sasa hivi namleta mbele zako Baba, mfanyie maisha mapya. Amekuwa akiteseka ni kwa sababu hakuwa amekujua na hakuwa amekutambua, na leo nimemuongoza katika ombi la toba la kuokoka. Baba, okoa maisha yake kuanzia sasa. Maandiko yanasema ya kwamba ya kale yamekwisha, mapya yameingia. Baba, sasa aanze kuona uzuri wa kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Na waombea wote ambao wameokoka siku ya leo, uwapokee kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana unaanza maisha mapya katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba umeweza kubarikiwa na neno na kila jambo ambalo mchungaji ameweza kushughulikia tu imekuwa baraka sana sana sana. Vile mimi nimeweza kubarikiwa Natumai pia wewe umeweza kubarikiwa tu, na inakuwa ni vizuri wakati utakuwa unafanya uamuzi. Uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Hakuna mtu anayelazimisha mwingine labda au ukaweza kufanya uamuzi fulani, hapana.
Kabisa.
Ni vile wewe mwenyewe unaamua tu, na inakuwa ni vizuri sana. Au ukiamua kutenda mema ni vizuri, ukiamua kumtumikia Mungu ni vizuri. Uamuzi huwa unatoka tu kwa mtu mwenyewe, si ati inalazimishwa ama mtu anachapwa viboko, hapana. Uamuzi ama mchungaji, mimi naweza kuwa nakosea, ni kuwe ninaharibu maneno na kumbe uamuzi ni unatoka kwa mchungaji.
Ni hakika. Hapana. Uamuzi ni wa mtu. Maandiko yanasema ngano na magugu yanakaa pamoja, lakini siku ya kuvuna kila mmea ambao unavunwa una mahali pake. Kwa hivyo uamuzi wako wewe mtazamaji,
Uamuzi ambao mtu anaweza amua kutenda mema, ameamua. Mchungaji atakuongoza akuombee, lakini uamuzi wako vile utaamua.
uamuzi wako ndio utakushawishi
Vile Yesu alikuwa anachagua wafuasi wake, alikuwa anaambia mtu enda ukaache kuvua samaki unifuate.
nifuate,
Yaani enda ufanye uamuzi wako ndio ukuje.
unifuate.
Ufanye uamuzi ndio ukuje.
Ukiona kuvua samaki ni sawa, salia kule.